Nadhani umejionea na tumesikiliza ripoti hapa. Ripoti wanatuambia mradi itakiwa uishe mwezi wa 3. Lakini wameendelea, mlimuongezea muda mpaka mwezi wa 10. Lakini hali ni kama inavyoonekana. Sidhani hata kama 40% au mradi umetekelezeka, sidhani. Lakini vile vile mradi huu tunatambua kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaenda kutekeleza mradi huu wenye thamani ya milioni 800 ambao utakwenda kunufaisha kata nzima ya Madibila. Utaweza kunywesha watu zaidi ya 18,000. Kwa hiyo ni mradi muhimu na wa kimkakati. Na kama unavyoelewa, wilaya yetu ya Mbarali inayo changamoto kubwa sana ya maji. Ni wilaya ambazo hata nyie Wizara ya Maji umekiri zinawapa kichwa kuchemka kidogo kuona ni namna gani mtatusaidia. Sasa kwa miradi ikienda kwa kusuasua hivi, na adhma ya Mheshimiwa Rais ni kututua ndoo kina mama kichwani ili na waume zetu nao wapate utulivu nyumbani. Sasa kwa hali hii, mama yangu, dada yangu, sijui ipoje, wewe unaonaje? Kwa hiyo sisi tunawaachia maamuzi ni yenu, hali ya kazi umeona, taarifa umeipata, lakini sisi wana Madibila tunaomba mtusaidie mradi huu ukamilike, tupate maji safi na salama ili familia zetu, ili muda mwingi tuache sasa kwenda kutumia kutafuta maji tukafanye shughuli za maendeleo.
Ujenzi wa mradi huu utaweza kunufaisha vijiji vitano vya Ikoga, Mkunyo, Chalisuka, Mahango pamoja na Iheha ambavyo vinakadiriwa kuwa na watu wapatao 18,519. Awamu hii ya kwanza ujenzi wa mradi inalenga kuongeza upatikanaji wa maji kwenye mfumo wa maji wa zamani uliopo. Gharama za mkataba. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi kampuni ya Amtech Consulting Company ya Dar es Salaam kwa gharama ya jumla shilingi milioni 847.2 bila gharama ya ongezeko la kodi. Chanzo cha fedha za mradi huu ni serikali kuu kupitia mfuko mkuu wa serikali pamoja na mfuko wa maji. Na mpaka sasa mkandarasi amelipwa shilingi milioni 128 kama malipo ya awali. Muda wa utekelezaji wa mkataba. Mkataba huu ulisainiwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 2022 na ulitekelezwa rasmi kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 2022 na ulitakiwa kukamilika mnamo tarehe 5 mwezi wa 3 2023. Lakini mpaka sasa hivi haujakamilika kutokana na changamoto mbalimbali ikiwemo kusuasua kwa mkandarasi katika kutekeleza ujenzi. Kwa mujibu wa muda wa nyongeza aliyoomba mkandarasi, mkataba unatarajiwa kumalizika mnamo tarehe 27 mwezi wa 10 2023. Kazi zilizopangwa kutekelezwa. Kazi zilizopangwa kutekelezwa kwenye mradi huu ni uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba lenye urefu wa kilomita 14.5 pamoja na ujenzi wa banio. Mpaka sasa kazi zilizofanyika ni uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa bomba yenye urefu wa kilomita 3 na ujenzi wa banio umekamilika kwa 80%. Kwa ujumla mradi umekamilika kwa 25%. Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na kutekelezwa kwa mradi huu kuna changamoto kwenye mradi huu. Changamoto ya kwanza ni kusuasua kwa mkandarasi katika kutekeleza shughuli za ujenzi, ikiwa mpaka sasa hadai kiasi chochote cha fedha wala hajaomba kiasi chochote. Pamoja na changamoto hizo, tunayo mikakati ambayo tumeweka kukabiliana nazo, ikiwa ni pamoja na mkandarasi ameshaandikiwa barua na kuitwa kwenye vikao mbalimbali ikiwemo vikao vya kiutawala na kukubaliana masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongezewa muda wa mkataba, na kwa sasa ameandikiwa barua ya kukusudia kuvunja mkataba ili kutafuta njia mbadala ya kukamilisha ujenzi wa mradi huu.
Kimsingi sisi kama Chama cha Mapinduzi, sisi tunapita kuwaahidi wananchi kwamba kila baada ya muda fulani jambo fulani litatimia. Sasa wananchi walikuwa wanatarajia toka mwezi wa 3 waweze kupata maji, baadaye muda umeongezeka mpaka mwezi wa 10. Nini kinachokuja kujitokeza? Kinachokuja kujitokeza, wananchi hawamwangalii mkandarasi, wanakiangalia Chama cha Mapinduzi kimetudanganya. Sasa sisi kama Chama cha Mapinduzi hatuwezi kukubali kwamba mtu mmoja atufanye chama kionekane kinawaongopea wananchi. Tunaamini kuhusu maamuzi yako, tunaamini kuhusu uwezo wako na hatuna wasiwasi na wewe. Sisi tukuombe tu kwamba maamuzi yako na busara zenu zitatupa nguvu sisi Chama cha Mapinduzi tutakapokuja tena katika ziara, hasa katika changamoto ya maji. Haiwezekani mtu mmoja kwa uzembe wake, kwa tabia zake ambazo hazieleweki, zinasababisha watu zaidi ya 18,000 wakakosa huduma ya maji. Lakini bado katika mradi huu kuna changamoto, ndugu naibu waziri. Inaonekana watumishi na vibarua wengi hawajalipwa. Nini madhara yake? Madhara yake ni kwamba hata matirio ambazo zinatumika huku usalama wake bado wa mradi huu utakuwa mdogo.
Kwa sababu watunzaji ambao wanakuwa wa kwanza katika kutunza hizo mali na hivyo vifaa mara nyingi wanakuwa watumishi au vibarua wa maeneo yale. Kwa utakuta mradi wenyewe kuanzia wale ambao ni vibarua, usalama wake sio mzuri sana. Kwa nafasi nichukue niwaombe sana kwamba maamuzi yafanyike, lakini pia basi baada ya maamuzi mradi uweze kukamilika kwa wakati kusudi wananchi wetu waweze kupata tija katika eneo la maji.